Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako jioni hii ni mimi Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Rais Vladimir Putin wa Urusi ameshambulia mataifa ya Umoja wa Ulaya kwa kuweka vikwazo usafirishaji wa mbolea. Rais wa China na rais wa Iran wamekutana kwa mara ya kwanza Uzbekistan. Na Kyrgyzstan imekubali kusitisha mapigano na Tajikistan. Habari kamili. Moscow. Rais Vladimir Putin wa Urusi leo hii ameshambulia mataifa ya Umoja wa Ulaya akidai kuwa umoja huo unakubali mauzo ya nje ya mbolea kutoka nchini mwake kwa nchi wanachama wake, lakini wakati huo huo inazuia hatua hiyo kwa mataifa yanayoendelea. Akizungumza katika mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai mjini Samarkand huko Uzbekistan, Putin amewataka wawakilishi wa Umoja wa Mataifa kuiondolea vikwazo ambavyo vimewekwa baada ya kuivamia Ukraine. Amesema ilikuwa tayari amejiandaa kuchangia tani 300,000 za mbolea kwa nchi zinazoendelea bila gharama yoyote, na kuongeza kuwa kiwango hicho kimekuwa kikiongezeka katika bandari za Umoja wa Ulaya. Akizungumza na vyombo vya habari vingine vya Ulaya katika mahojiano yasiyohusisha na matamshi hayo ya Rais Putin, rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel alimshutumu kiongozi huyo wa Urusi kwa kutoa alichokiita habari za uzushi. Samarkand. Rais Ibrahim Raisi wa Iran leo hii amemwambia mwenzake wa China Xi Jinping kwamba nchi yake hairudi nyuma dhidi ya uonevu wa Marekani katika mkutano wao wa kwanza kabisa wa ana kwa ana. Kwa mujibu wa taarifa ya ofisi yake, rais amesema hayo akitolea mfano vikwazo vya Marekani dhidi ya serikali yake, vingi vikihusishwa na mpango wake wa nyuklia. Mkutano huo ambao umefanyika pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiusalama wa Shanghai nchini Uzbekistan unakuja siku chache baada ya Umoja wa Ulaya kuonya kwamba mazungumzo ya kufufua makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 kati ya Iran na mataifa yenye nguvu duniani yapo kwenye mkwamo. Kadhalika, katika kikao hicho rais pia ameishukuru China kwa kuunga mkono azma ya Iran ya kupata wanachama kamili katika Jumuiya ya Ushirikiano ya Kiusalama ya Shanghai. Bishkek. Kyrgyzstan imekubali kusitisha mapigano na Tajikistan baada ya mapigano makali kwenye mpaka wanaozozania na kuongeza hofu ya kuzuka mzozo baina ya mataifa hayo ya Asia ya Kati. Mapema leo, mkuu wa ushirikiano wa kiusalama unaoongozwa na serikali ya Urusi amesema maafisa kutoka pande zote mbili wameunga mkono utekelezaji na usitishaji wa vita na kuanza mazungumzo. Urusi ambayo imejitolea kushiriki katika jukumu la upatanishi kati ya nchi hizo mbili za uliokuwa Umoja wa Kisovieti, ambapo mapigano ya hivi karibuni yamesababisha idadi kadha ya watu kujeruhiwa na wengine kuuawa, imetaka hatua za haraka za kusitishwa mapigano. Kyrgyzstan inavishutumu vikosi vya Tajikistan kwa kuanzisha mapigano kwa kurusha makombora kwenye mji wa mpaka wa Batken wenye wakazi wapatao 30,000 kusini mashariki mwa taifa hilo. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Geneva. Umoja wa Mataifa unakabiliwa na upungufu wa kiasi cha dola bilioni 32 katika akiba yake ya utoaji wa misaada ya kiutu. Hatua hiyo inaufanya umoja huo kuhitaji fungu la dharura ili iweze kuyasaidia mataifa 11 likiwemo la Myanmar na Mali. Katika mkutano wake na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu msaada wa kiutu OCHA, Jens Laerke amesema wanatambua wapo katika nyakati ngumu, ukiachilia mbali shida ya janga la COVID-19 ambayo iliporomosha uchumi, lakini pia kumeshuhudiwa hali ya kunyong'onyea kwa uchumi kote duniani. Kwa matumizi ya hivi karibuni ya kiasi cha dola milioni 100 inamaanisha kuwa shirika hilo la Umoja Mataifa OCHA limeweza kutumia kiasi cha robo ya dola bilioni kutoka katika hazina yake kuu ya kukabiliana na dharura hadi wakati huu. Yerevan. Spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi leo hii amesema kesho anakwenda Armenia ambapo usitishwaji wa mapigano unafanyika kwa siku ya pili baada ya kuzuka kwa mapigano ya jirani yake Azerbaijan ambayo yalisababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 200 kutoka pande zote mbili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Berlin pasipo kutoa taarifa zaidi kwa sababu za kiusalama, Pelosi amesema safari yake itawajumuisha mbunge Jack Spiper mwenye asili ya Armenia.
But in any case, it's all about human rights and respecting, all about human rights and respecting the dignity and worth of every person.
Kwa namna yoyote, kinachoangaliwa hapa ni kuhusu haki za binadamu na kuheshimu utu na thamani ya kila mmoja.
Awali wizara ya ulinzi ya Armenia ilisema hali ilivyo kwenye mpaka wa Azerbaijan imesalia kuwa tulivu tangu usitishwaji wa mapigano uanze kutekelezwa Jumatano na hakuna ukiukwaji wowote ulioripotiwa. Brussels. Halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya leo hii imewasilisha rasimu ya sheria yenye shabaha ya kuimarisha uhuru wa vyombo vya habari katika mipaka ya Umoja wa Ulaya. Makamu wa rais wa halmashauri hiyo Vera Jourova amesema waandishi wa habari wamekuwa wakiuawa wakati wakitimiza majukumu yao katika ardhi ya Ulaya na vyombo vya habari vya umma vipo katika shinikizo la kisiasa. Kwa mujibu wa taarifa ya halmashauri hiyo kwa vyombo vya habari, sheria mpya inalenga kuongeza uwazi, kuimarisha uhuru wa uhariri, kuvilinda vyombo vya habari vya umma dhidi ya ushawishi wa kisiasa na kuvilinda vyanzo vya waandishi wa habari kwa namna njema zaidi. The Hague. Polisi ya Ulaya Europol imewatia mbaroni watu watano miongoni mwa genge linaloshukiwa kuwasafirisha wahamiaji kwa njia haramu kwa kutumia ndege binafsi kutoka Uturuki hadi Ulaya kwa kutumia pasipoti bandia za kidiplomasia. Pamoja na hatua hiyo, katika msako wake uliofanyika Jumanne iliyopita nchini Ubelgiji na Italia, ushirika huo wa polisi umesema umezikamata ndege mbili, gari la kifahari na vifaa vinavyotumiwa kutengenezea hati za utambulisho bandia. Genge hilo linaelezwa kuwatoza wahamiaji hao hadi euro 20,000 kwa abiria mmoja, lakini pia washukiwa wanatoa hundi bandia kuyalaghai mashirika ya ndege na hoteli. Taarifa ya Europol inasema inaaminika katika kipindi cha Oktoba na Disemba mwaka 2020 takriban operesheni 5 tofauti za usafirishaji haramu wa wahamiaji zilifanyika katika mataifa tofauti ya Ulaya. Na huo ndo mwisho, msikilizaji, wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Msikilizaji, jioni hii tutaumulika kwanza mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai unaowakutanisha vigogo wa madola makubwa ya kanda ya Asia huko Uzbekistan. Wachambuzi wanasemaje?
China imejitokeza.